Ya, sasa kama utakumbuka mtangazaji kwamba nilifungua kesi dhidi ya mdhibiti na mkaguzi wa fedha za serikali pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kwenye ishu ya ubadhirifu wa fedha za umma. Na target kubwa ilikuwa kuna fedha zilitoka hazina takriban bilioni 7 na ushehe kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege Mwanza, lakini zilikiuka taratibu za sheria kwamba zilivunja katiba na sheria za nchi. Sasa ombi hili lilishasajiliwa Mahakama Kuu na wenzetu hawa upande wa mdhibiti na mkaguzi wa fedha za serikali pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali walikuja na mapingamizi makuu mawili kwa lengo la kwamba hili shauri liondolewe kabisa mahakamani. Kwa hiyo pingamizi la msingi ambao walikuja nalo la kwanza walisema kwamba CAG ana kinga ya kutoshtakiwa kabisa. Kwa hiyo uwepo wa shauri hili mahakamani na linalomshtaki CAG kwenye kesi hii ya ubadhilifu wa fedha za umma kwamba wamekiuka taratibu, masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile wamekiuka sheria zetu za nchi zinazoiongoza ofisi ya CAG, kwamba haina locus, kwamba CAG hawezi kushtakiwa. Na wenzetu hawa walirefaa kifungu cha 14 cha Public Audit Act. Hii ni sheria ambayo inamuongoza CAG kwamba hawezi kushtakiwa pale ambapo anatekeleza majukumu yake with good faith. Lakini pingamizi lao la pili walisema kwamba wanakiuka sheria sura namba 310 kwa ujumla wake, sheria sura namba 310 ya mwaka 2019 kwa ujumla wake, kwamba tumekiuka masharti ya hizo sheria, na wakaomba kwamba shauri hili liondolewe rasmi mahakamani. Sasa mahakama chini ya Jaji Deo Nangela wamefanya maamuzi madogo ya mapingamizi yao na wameona hayana mashiko. Sasa ukisoma hii sheria ya Public Audit Act kifungu cha 14 kinaeleza kwamba CAG ana kinga ya kutoshtakiwa kama pale anafanya utekelezaji wa mambo in good faith, yani kwa nia njema, na sio kwamba hawezi kushtakiwa akiwa na nia mbaya. Sasa sisi msingi wa shauri letu tulipeleka mahakamani kwa hiyo exception kwamba to test hiyo good faith ya mdhibiti na mkaguzi wa fedha za serikali, kwa sababu kanuni za utoaji fedha kutoka mfuko wa hazina, fedha za umma, fedha za wananchi, zinamshurutisha mdhibiti na mkaguzi wa fedha za serikali kuthibitisha fedha inayotoka hazina inaenda kutekelezwa na serikali baada ya bunge kupitisha bajeti. Kwa hiyo kama katiba imemshurutisha, na ndio maana tumemweka mshtakiwa namba 1, na katika ripoti yake ya mwaka 2021-22 ameainisha kwamba kuna fedha zilitoka kinyume na sheria. Sasa kama yeye ni watchdog wa fedha za wananchi kutoka kwenye mfuko wa hazina na kwenda kutekelezwa na serikali, hakufanya jukumu hilo, ndio purpose ya kumleta mahakamani. Mtangazaji, kifupi nieleze hapa kwamba hii sheria ya Public Audit Act ya mwaka 2020 haijampa absolute immunity CAG. Inampa immunity pale tu anapofanya kazi kwa nia njema. Sasa reasoning ya mahakama kuitupilia mbali mapingamizi yao, wanataka waone nia njema, to test that good faith of CAG. Kwa hiyo ile dhana kwamba CAG hawezi kabisa kushtakiwa imeamriwa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo Mheshimiwa Judge ametoa maelekezo kwamba tuende kwenye kesi ya msingi ambapo tarehe 28 March mwaka 2024 sisi upande wa wafungua ombi, walalamikaji, of course mimi kama mlalamikaji na wakili wangu inatakiwa twende kutetea mawasilisho yetu dhidi ya washtakiwa wawili CAG na AG. Lakini vile vile wao wamepewa fursa ya kuja kujitetea dhidi ya mawasilisho yao tarehe 11 mwezi wa 4 2024. Lakini vile vile sisi tukiwa na reply yoyote, tunaita rejoinder, tukiwa na rejoinder yoyote dhidi ya majibu yao, basi tufaili kabla tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2024. Hiyo ndo update fupi tu ya kesi. Nachotamani kukizungumza hapa ni kwamba hii ni kesi ya kwanza ya kikatiba kuwahi kutokea katika nchi yetu tangu ufujaji wa fedha za umma na ripoti za CAG imeanza kuindicate. Kwa ni kesi ya kwanza ya kikatiba ambapo tunaijaribu mahakama iingilie kati ufujaji wa fedha za umma katika taifa. Fedha ambazo wananchi wamejikusanyia zinapaswa kutoka kwa utaratibu ambao sheria inataka. Sasa tunalia ubadhirifu wa fedha za umma. Tumemsikia Mheshimiwa Rais anasema kuna fedha, kuna mtandao unachukua fedha za serikali. Sasa wengine ni watumishi na ni waajiriwa wa serikali, lakini wanashiriki kutorosha fedha takriban bilioni 7 na ushe, kinyume na taratibu kabisa ya katiba na kinyume na taratibu za sheria. Kwa hiyo tukutane mahakamani tarehe 28 Machi mwaka 2024.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.